Mambo vipi? Mimi naitwa LATTY, wanakwambia maji yameloa. Huo usemi bwana, nikiusikia ama nikiutazamaga kule Instagram, anasemaga mshikaji mmoja hivi kutokea East Africa anafanya Planet Bongo. Huyu hapa. Shwa!
Ai, si ndio?
Richi Msafi. Maji yameloa.
Maji yameloa.
Unajua ile nikisikia ile neno napata tafsiri tofauti kabisa.
Kwa nini?
Wewe nini unahisi imeloa?
Maji. Ah, sasa maji yameloa. Kuna muda vile ambavyo unaviwaza vitokee, unaweza kuhisi kama akitokee afu kikatokea.
Okay.
Ndio maana ya maji yameloana.
Okay, sasa mimi napewa udhamini mkubwa na Godbabia namba moja kabisa kutokea hapa nyumbani Tanzania, ambako leo wanatuloesha na Richi Msafi, lakini vile vile Webline Computer, uuzaji wa kompyuta na vifaa vyote vya elektroniki vinavyohusiana na kompyuta, bila kusahau Mtash Motors, wauzaji wa ndinga kali hapa town. Unahitaji ndinga hivi, make sure unaona Mtash Motors kwa ajili ya kupata ndinga yako. Richi, umepanga kununua gari lini? Ama unalo?
Ah, gari sina. Ila soon tutakuwa na ndinga.
Sasa ukiwa unataka kununua gari, nione mimi nikupeleke Mtash pale.
Eh.
Kuna ukimwambia nataka gari lakini kwa price ya lati, kuna kiwango chako pale.
Ah, kumbe inabidi nikutajie wewe. Eh, kweli mjini bila connection uishi.
Okay, wengi wanakuona kupitia East Africa lakini kupitia Planet Bongo.
Sure.
Richi alianzia wapi before kupewa kipindi kikubwa kabisa ambacho mchana unashindana na vipindi vingi sana vya radio station? Unashindana na XXL kutoka Clouds, unashindana sometimes na The Throne ya Clown, unashindana na The Switch ya Wasafi. Richi alianzia wapi before Planet Bongo?
Bana, mimi mwanzoni kabisa nilikuwa nafanya, nishawahi kufanya online ujue.
Okay.
Hizi media za online hizi. Nishawahi kuifanya lakini nikaja nikaacha kwa sababu nakumbuka, siwezi kuitaja hii media.
Okay.
Nakumbuka jamaa nilizingwana naye, niliacha kwa sababu nilimwambia nataka nifanye interview na Country Boy. Jamaa akaniambia, asa Country Boy, kipindi kile Country Boy ipo Konde Gang vile unajua, akaniambia asa Country Boy mwanangu, tutaongea nini? Unajua sisi upande wa online huko tunaweza sio content bwana. Tafuta mtu ambaye online anaweza katikisa. Alivyoniambia vile jamaa, nikamwambia tu bwana mwanangu, mimi nafikiri mimi kufanya kazi tutashindwa.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa nahisi Country kwa time ile, mimi nilikuwa najua naenda kumuuliza kitu gani ambacho kingekuwa noma.
Yeah. Yeah.
So nilifanya online, nakumbuka ndani ya siku 5 nilifanya kwenye online media kama 6. Yaani leo hii nimeachana naye, kesho hii nimeachana naye, kesho kutwa hii nikaachana naye, then nikaja nikapata nafasi sasa ya kwenda East Africa.
Okay.
East Africa mimi ndo nikaanza kufanya kipindi cha E-News.
Okay.
Nilikuwa nafanya as a reporter. Ndo mara yangu ya kwanza naanza kufanya hizo, though mara ya kwanza nilikuwa nafanya tu kwenye online zile clip clip nini. So E-News ndo nikaanza kufanya naye sasa Monday to Friday nilikuwa nafanya zile interview na wasanii kupitia East Africa TV. So from there ndo nikawa nishaanza Mitikasi.
Okay. Okay, watu wanaweza wakaona okay, lakini ukienda East Africa, mimi nishawahi kupita by the way East Africa, niliitwaga pale. Kuna vi-process, kuna before kwenda kuwa on radio lazima upitie kwanza digital. Yaani kuna kahali fulani vika kupita digital before now sasa hivi watu wanaenda. Wewe haukupitia digital ndo kwenda radio, ama ulienda, I mean, haukupitia digital ndo kwenda on TV, ama ulienda TV moja kwa moja kupitia E-News?
Ah, mimi nilienda TV moja kwa moja. Ujue at the time mimi naanza kufanya kazi East Africa, East Africa walikuwa na uhitaji wa reporter kipindi cha E-News. So wakawa wamemcheki Roger Mastori. Roger Mastori yule anafanya Karima Story.
Okay.
So wakawa wanataka Karima Story ndo wafanye naye.
Okay.
Sasa Roger kwa time yake akawa nice, aliona kama sio mchongo kwake. So mimi kipindi kile nilikuwa nimetoka kukutana na Roger, nikawa nimemwambia bro, ukikutana na issue yoyote ni cheki.
Mchongo.
So Roger yeye akawapa jina langu, bana mchekini huyu dogo. So kuna time akanicheki akaniambia nitumie clip yako, nikamtumia clip zangu ambazo nilikuwa nimefanya zile. So Roger akazituma East Africa.
Africa.
Alivyozituma East Africa zikamfikia producer wa E-News kwa kipindi kile alikuwa anaitwa Mtaki Gamba, ambaye sasa hivi hayupo tena East Africa.
Okay. Okay.
So Mtaki yeye ndo akanicheki, nikaja nikaonana naye. Kwa hiyo mimi the time naingia tu moja kwa moja East Africa, ilikuwa ni direct kabisa, inabidi nikaanze kufanya kipindi cha E-News kwa sababu kilikuwa hakina mtu.
Oh.
Ehe, so I think kwangu ndo ilikuwa tofauti kwa sababu nilifika tu moja kwa moja nikaanza tu kuonekana kwenye TV, nikaanza tu kufanya interview.
Okay.
Ukija kwenye historia yako, nakumbuka kama sio mwaka jana, I mean 23 ama 22, uliwahi kuposti kwamba unakaribia kumaliza chuo. Na mimi nikajiulizaga, East Africa how umewezaje kufanya kazi kwenye media ambayo ina purukushani nyingi na at the same times wewe uko chuo na chuo chenyewe nadhani unafahamu pale Ilala kipindi saa 2 unatoka mara kipindi saa 8 cha pili hicho.
Yeesh. Mambo mengi.
Kwa hiyo wewe uliweza vipi kumudu hiyo?
Bana, mimi binafsi mimi nilikuwa nasoma huku nafanya mitikasi mingine, kwa sababu mimi historia yangu nilivyoanza, nilianza kufanya kazi ya presenter nikiwa bado sijaanza chuo.
Okay.
So kwangu mimi nakumbuka babangu mimi alikuwa anataka niwe daktari, kwa sababu mimi babangu daktari, unajua.
Dr. Rich.
So hadi inafika time ya kuanza kumwambia kwamba babangu mimi akanilipie ada nikasomea utangazaji, kwake ilikuwa ngumu. Kwamba ninatoaje ada wewe ukasomea utangazaji? Yaani unajua for that time Iringa kulikuwa kuna mambo ya Mwangosi kafariki kapigwa bomu. Kwa mzee akaona yani mimi nitoe hela yangu ili wewe ukasomea tena hicho hicho kitu wakati watu kama unajua zile.
Nikapoteze mtu. Yeah. Wanapotea, yeah.
So ikawa ngumu kwangu. Sasa mimi nikawa nimeanza mitikasi ya media, nimeanza tu kutafuta tafuta connections hapa na hapa. So ilipofika time ambayo mzee akaja kuona kwamba kijana, sasa wewe una kitu, unaona umefocus sana na huu mchongo, yaani nikulipie tu ada.
Tafika mbali. Yeah, okay.
So nikawa nimeenda chuo nikiwa bado naendelea na mitikasi yangu.
Kesi yako.
So hata deals zingine zilikuja kunikutia nikiwa bado niko chuo. Yaani niko chuo naendelea na mitikasi yangu. Then mi chuo kwangu nilikuwa nakihitaji kwa sababu nilikuwa natamani niwe na platform ambayo itanifanya nifanye mitikasi yangu mingine. Kwa sababu kipindi hiko niliona kwamba media hizi kupata nafasi kwenye media ni ngumu. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kupata nafasi chuo, kwa sababu nilikuwa najua nikienda kusomea utangazaji, uandishi wa habari chuo, chuoni kuna radio pale na kuna TV.
Yeah. Yeah.
Kwa ile platform mimi nilikuwa nasema sasa mimi nikienda chuo sasa ndo nitadili na ile radio na TV. Yaani mimi kwangu nilikuwa nasema nikienda pale ile platform ya radio na TV nitadili nayo kwa sababu ndo nitatumia sasa ile kufanya michongo yangu.
TV.
Na mimi mara yangu ya kwanza kabisa nafika chuo. Siku ya kwanza nimefika tena ndo tap. Nilipofika tu swali langu la kwanza kumuuliza mtu alikuwa pale, nilimuuliza studio ya radio ipo wapi?
Kapelekwa kona kule.
Akaniambia bwana ipo huku. Nikaenda. Nimefika tu pale nakuta wanafanya kipindi cha mchana. Pale pale nikajoin. Yaani mimi sijuani na yoyote pale. Wanapiga piga story pale. Nikaanza na mimi kufanya kipindi na mimi naleta story.
Okay.
Bwana vipi? Tukaongea ongea pale, tukaongea ongea. So from there nikaanza mituko. Kwa hiyo mimi michongo mingine ilikuja kunikutia the time ambayo nipo chuo. So nikawa nimetenga ratiba zangu kwamba chuo naenda most of the time, japokuwa sipendi kama kuna kijana atakuja kufanya hili aka utaratibu, akaweza kumfelisha. Mimi chuo nilikuwa nimeweka utaratibu ambao most of the time nilikuwa naenda mara 3 kwa wiki.
Kwa wiki. Uliongea na mwalimu, ni maana kuna zile kwa kile chuo kile. Kuna utaratibu ukiongea na mwalimu unapewa utaratibu ambao wewe unakuwa assignment sometimes unatumiwa kwenye simu. Unaambiwa fanya swali fulani, wewe unafanya kabisa, unatuma kwenye email. Lakini mimi nakumbuka kuna mtu siwezi kumtaja, nimesoma naye pale pale. Yeye mwaka mzima hatukuonana naye chuo.
Eh bana.
Ila kwenye graduation na tour tulikuwa naye. Hapo nauliza, wewe kasoma lini? Naambia mmesoma naye huyo.
Umeona? Sasa mimi kwangu chuo nilikuwa naenda, nilikuwa nimepanga kwamba naenda Jumatatu, naenda Jumatano, naenda Ijumaa.
Yeah. Na Ijumaa
Kwa sababu nilikuwa naona ratiba zangu zinavyokuwa, nikisema niende kila siku chuo, kuna mitikasi nitakuwa nashindwa.
siku.
Mfano nilivyoanza kufanya E-News. E-News ni show ambayo nafanya Jumatatu hadi Ijumaa.
Mpaka
Weekend una shoot show ambayo inaruka Jumatatu.
Jumatatu.
Kwa hiyo unaona kwamba kuna ubize, alafu pia ofisini unahitajika muda wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa niongea na ofisi kwamba mimi niko chuo. Kwa hiyo wakawa wananipa time kwamba sikia, wewe utakuwa unaenda chuo asubuhi saa 2, saa 6, saa 7 umerudi, unakuwa upo wapi? Uko ofisini, then unaenda kushoot na vitu vingine vinaendelea.
Ofisini.
Kwa sababu mimi binafsi nikaona mbona hiyo ratiba kwangu inakuwa ngumu sana. Nitoke maskani niende Ilala, ni shoot saa 7 tena nirudi ofisini, pilika pilika zinakuwa shazi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi nikawa najiongeza tu. Kwa nikawa na utaratibu ambao nikifika Jumatatu, yani wale wanaofundisha kipindi cha Jumanne, namwambia kabisa mkubwa, sikia, mimi binafsi issue ya chuo kesho naweza nisiingie kwa sababu kuna mchongo. Mimi niliamua kuwafuata kabisa ma lecture nikawaeleza, bwana mimi nimepata mchongo nipo East Africa.
Yeah.
Kwa sasa nyinyi mtaamua moja kwamba mimi ni focus na chuo au ni focus na chuo pamoja na mchongo ambao niko nao, kwa sababu mwisho wa siku nikimaliza chuo inabidi niwe na mchongo wa East Africa.
Nitatafuta tena huo mchongo. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini pia mchongo ambao nimeupata unaweza kuwa ni bora time ambayo nakuwa naenda, lakini pia muda huo huo nisiwakwaze chuo, kwa sababu mwisho wa siku tena itakuja kuonekana ehe, kwa hiyo sasa wewe ulisomaga wapi?
Yeah. Ulisema
Ehe, wanakuwa nikawa najitahidi kubalance mchongo. Ndo namshukuru sana Mwenyezi Mungu nilipomaliza. Nilifurahi kichizi.
Niliona ulivyoandika.
Hapo sasa mimi huwezi amini, mimi wakati nasoma chuo, mimi alikuwa anajua baba, mama na mshikaji na mdogo wangu na mshikaji wangu mmoja tu ambaye alikuwa ni mwanangu way back. Yaani mimi nilikuwa sijamwambia mtu yote kama mimi nasoma chuo. Yaani mimi hata issue ya chuo nilikuwa napostigi the time ambapo namaliza. Yaani siku ya graduation ndo na post.
Ndo nadhani hapo ndo watu wengi ambao tuliona kama unasoma chuo. Okay, interview ya Lon Music kama sijakosea ndo imekufanya wewe leo hii umeandikwa kwenye blog ya Not Just Okay, eh?
Yeah, for sure.
Ya nchini Nigeria. Oya, kiandikwa kule baba, ume screenshot kote.
Ilikuwa mbaya.
Yaani kuanzia kichwa cha habari, story hadi ending ume screenshot umeweka.
Ya bana.
Wamesema ni mtu ambaye umekuja kubadilisha game ya utangazaji ama media kwa Tanzania. Mchongo wa kuandikwa, unajua huwezi ukaandikwa tu yani from nowhere, lazima kuna wana kidogo alikupigia simu kuconfirm nini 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 imekuwaje. Unajua wenzetu wakiandika wanaandika full details, sometimes wanapiga simu. Ilikuwaje hiyo?
Ile bana, ile deal ile mara kwanza kwanza walini DM wale washikaji.
Ni wao kweli hawa?
Ehe, kwanza walivyo DM kwanza, afu kipindi hiyo ndo kulikuwa kuna issue zile za kina Nandy.
Za Asha.
Ikawa inaonekana kwamba kuna DM za kuunganisha hizi. Kwa maana nikaizoom ile DM nikasema hizi DM za kuunganisha hizi kweli? Sijui unaelewa. Kwa ile DM walivyonicheck kwamba we just want to speak with you. If you're ready just check, wakatuma email yao pale nini. Sasa mimi nikaicheck ile email kwanza, nikaizoom, sikuijibu kama siku mbili hivi. Lakini nikasema lakini hao wana mbona nikigusa hii profile yao nadumbukia moja kwa moja, naona ni wana hawa kabisa, wana followers milioni 2 hawa watoto wa Nigeria hawa vipi hawa.
Naingia.
Kwa hiyo nikawacheki pale, then wakasema tufanye interview, tukazungumza. Sasa kuna mshikaji wangu mmoja na namuita mshikaji kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi tumekuwa tukiwasiliana sana.
Yeah.
Jamaa yeye akanicheki akaniambia, Rich, kuna hawa jamaa, kwa sababu nafikiri wale jamaa wana network pia huku. Kwa hiyo wakamcheki mtu ambaye yupo huku, akasema mcheki Rich, fanya naye hivi na hivi.
Yeah. Anafanya naye huko.
Kwa hiyo ndo nikakutana nao tukazungumza. Na the point walikuwa wanahitaji kumfahamu Rich ni nani, kwa sababu wao waliona kwamba mimi ni moja ya mtu ambaye naonekana kama nimekuja kubadilisha taswira ya entertainment kwenye media.
Yeah. Yeah. Yeah, Tanzania.
Na wakasema kwamba walikutana pia na video ya Loni Boy, ile intro niloifanya mle ndani, na wakasema kabisa kwamba moja ya
Yeah. Alafu kuna hiyo pia na kuna ya Lord Boy na Mario ilikuwa, eh?
wewe hapo ni hiyo.
Yeah.
Wakasema kwamba ni moja ya intro bora kuwahi kutokea. Kile Kiingereza chao mwenyewe nilikizumu, kuna mwana hadi akanipigia, hawa wana umewalipa nini? Nikasema hapana. Nafikiri wale jamaa pia ni jamaa ambao wanafuatilia sana hizi media, wanafuatilia sana wasanii wetu.
Yeah. Yeah.
Na mimi most of the time nilivyokuwa nikizungumza nao, nilivyokuwa tukiwasiliana, kuna vitu ambavyo wanauliza kabisa, unaona kabisa kwamba jamaa kweli wanahitaji kujua. Yaani na wanachojua wao pia ni kwamba kuna hiyo lack of artist ambao wanajulikana kwao pia.
Yeah.
Yaani wanawajua tu wachache wachache, na ndo ambao wanahisigi labda ndo wapo wao wao tu basi.
Yeah. Yeah.
So the time pia ambao wamekuja wamenicheki mimi, walihisi labda inawezekana kwenye generation ya sasa hivi naweza kawa labda ndo mtangazaji pekee ambaye nipo.
Hakuna yeah.
Lakini sasa unajua wanazumu, kumbe sasa tuko shazi, kwa sababu kuna vijana pia ambao wapo kama mimi wanafanya noma, lakini wao wakaona mimi na wakaona kwa ilikuwa ni njema kwangu.
Wanafanya vizuri, yeah. Kama yule mwanao.
Mara ya kwanza sikuamini.
Yeah.
Yaani hadi the time ambao mimi kwa sababu ilikuwa ni before tarehe 24, kabla ya birthday yangu ndo nilifanya nao.
Yeah. No, yeah. Yeah.
Lakini sasa jana ndo nakuja mtu ananiambia, unajua nimekuona kwenye website ya Nigeria. Nikamwambia Nigeria?
Yeah.
Nigeria gani hiyo?
Gani hiyo?
Hem nitumie nione.
Eh.
Ndo nikacheki pale, nikaona pale maelekezo, nikaona
Eh. Lugha moja hatari sana.
wana noma sana. So ilikuwa ni kwangu ni bora sana. I think kwenye historia ya Tanzania, I don't think kama kuna presenter ambaye ashakuwa pia kwenye ile Not Just Okay.
Yeah. Okay.
So sitaki kusema I'm the best. Yaani tuseme kwamba for now historia tunaiweka tu pale.
So I'm the one, sema hiyo. For now kwenye Gen Z.
Sasa hapo ndo maji yameloana.
Oh, sasa ndo tunaenda kwenye ile maji yameloana.
Umeelewa sasa maji yameloana manake kwamba vile vitu ambavyo huvidhani vinaweza kutokea vinatokea.
Uvidhanii.
Ndo maji kuna muda huwezi amini kama yataloana, ila kuna time maji yoga yanaloana.
Tokea. Yeah. Okay. Niambie experience yako kufanya interview kama na kuna watu wengi wanamwogopanaga moja ni Salama, eh? Kufanya, yeah, Salama Jabir.
Sema Salama
Yeah, lakini ulifanya naye interview na kuna I think ulikuwa una kinotebook chako fulani ukasema sitaki kuyumbishwa. By the way, pia naonaga Salama anakuwaga na kinotebook fulani hivi.
Kweli kweli.
Yaani ile unaandika maswali unasema huyu akinitoa mimi narudi kwenye msimamo wangu, swali langu.
Unahamia hapa.
Experience ilikuwaje kwa Salama, lakini at the same time kufanya interview na bosi ama mmiliki wa Clouds Media, Joseph, Big Joe, Joseph Kusaga?
Big Joe.
How was it, I'd say?
Bwana, kufanya interview na Salama ile ambayo nilifanya naye Planet Bongo ilikuwa ni mara yangu ya pili.
Yeah. Ile. Achana na zile, yani ile umemuita kaja ne, kasema leo nakumbuka teaser ilikuwa kali, watu wakauliza anarudi, kwa sababu kipindi hicho tayari watu washakukimbia huko mwenyewe.
So kinoma. Si ndio? Ehe. Huwezi amini, siku ambayo nafanya na interview na Salama kwanza nilikuwa nawaza kwamba naenda kufanya interview na mtu ambaye show nayoifanya mimi, yeye ndo alianza nayo.
Mfanye kaianzisha, yeah.
Sasa mimi nikikaa naye yule nitakuwa namuuliza vitu gani?
Mza nini?
Lakini sasa mimi ninapofanya interview na Salama sikutaka kufanya interview nimjue Salama kwa sababu Salama ni moja kati ya role models wangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sikuhitaji kumjua Salama kwa sababu nishamfuatilia namjua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nifanye interview na Salama kwa experience ya kujua vitu vingi sana since yeye ameanza kufanya hizo mitikasi.
Yeah.
So mimi ninapofanya interview na Salama kwanza nilikuwa umeona pale unafuata nilikuwa na notebook. Nilihitaji kujua kwanza mtangazaji bora kwake yeye waga anamuona anamchukulieje.
Yeah.
Unajua zile, kwa sababu ukimwangalia Salama anaonekana ni mtu fulani mkaksi. Yaani mtu akikutajia tu Salama unajua yule dada ana roho mbaya yule.
Yeah. Kuna unajua unajipaga yani swali unaliuliza alafu unajipaga majibu. Hatajibu.
Si ndio? Kwa hiyo Salama mbona ana roho mbaya yule? Lakini ukikaa naye hivi ni mtu ambaye anatoa network, anakuelekeza kabisa fanya hivi, fanya hivi. So mimi kwangu ilikuwa ni kitu bora kufanya interview na role model wangu, lakini pia kufanya interview na mtu ambaye hiyo show nayoifanya mimi yeye ndo kaanza nayo way back au vipi.
Yeah. Ameanza nayo, yeah.
Kwa hiyo nikahitaji kujua vitu vingi sana, na vitu vingi vile walivyokuwa wanahitaji kujua watu ni Salama anajishughulisha na shughuli gani.
Shani, yeah.
Mbona sasa hivi kama wanamchukulia kama mbona kama sasa hivi sio noma kama zamani.
Au amekuwa kama influencer.
Ehe, na moja ya kitu ambacho nilimuuliza kwamba mbona watu wanasema sasa hivi wewe sio noma kama zamani.
Noma.
Yeye mwenyewe akasema kabisa inawezekana watu wanachukulia mimi sio noma kwa sasa hivi kwa sababu the time ambao unafanya vitu noma wao walikuwa wanaona ndo noma.
Oh, wow.
Sasa mimi sasa hivi nishavuka kwenye kuwaonyesha watu kwamba mimi ni noma, lakini akikaa na watu ambao wao wanawaaminia ndo wanampa feedback kwamba Salama, unajua.
Noma. No, yeah. Noma, yeah.
Sasa hapo ukajifunza kwamba kumbe kuna time unahitaji watu kuwaaminisha kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani. Watu wakishaamini inabidi sasa unachokifanya waonyeshe kwamba so tuendelee sana nikuonyeshe vitu.
Inatosha. Yeah.
So unajua kuna muda unaweza kuwa unafanya vitu noma kila siku, noma noma noma, lakini watu wanaondoka na noma ya kwanza kwa sababu huwezi kuonekana ile ilikuwa noma.
Ile interview ya kwanza ile aliua. Ila hii sasa hivi hamna kitu.
So ilikuwa bora sana kwangu kufanya kwa by the way, kufanya interview na Salama sio swala dogo.
Yeah. Yeah, na Big Joe.
Kwanza kumpata Salama ilikuwa sio swala dogo, kuja kupiga naye interview.
Yeah. Yeah.
Big Joe ni moja ya interview ambayo tuli cancel kama miezi 4, kila siku inakuwa cancel.
Alafu wakati sorry hapo. Wakati unaweka ile mi nikasema sasa bwana Richi anahama rasmi.
So
Wanakutoa Sinza, wanakupeleka Mwenge.
Big Joe bwana, tulivyokuwa tunataka kufanya interview naye, by the way tulihitaji kufanya interview na Big Joe kupitia Planet Bongo kwa ajili ya kumpa heshima ya Bongo Flava, kwa sababu yeye ni moja ya watu ambao walianza kuheshimisha muziki back in the days, kipindi ambapo wanafungua ile Mawingu Studio, unajua.
Flavor. Yeah. Yeah, Arusha.
So si kwetu kama Planet Bongo Ijumaa waga tuna ile heshima ya Bongo Flava.
Ni Bongo Flava, yeah.
Kwa hiyo tukaona kwamba ni sehemu ambayo inaweza kuwa sahihi kufanya naye.
Yeah.
So the time ambayo tuli arrange mara ya kwanza tufanye naye ilikuwa cancelled, ratiba zikaingiliana. Big Joe unajua anasafiri safiri sana pia.
Yeah.
So kuna the day ambayo imekuja imekuwa confirmed tufanye tu basi, haina noma sana, maana muda unazidi kwenda. Kwanza ilikuwa kwanza nawaza kwamba sasa tunafanya na Big Joe,
Jo. Nini nauliza?
tutafanya naye interview heshima ya Bongo Flava.
Flavor, yeah.
Ukiachana mambo ya heshima ya Bongo Flava, inaonekanaga kama kuna ushindani wa media, unajua Bongo pia mitikasi inavyoonekanaga, kuna watu wanaamini ukiwa media hii, ukiwa media hii uweze kupiga story na huyu.
Yeah. Huwezi kuongea na huyo mwana wa hiyo sehemu, yeah.
Sasa tunaanza kuongea na MD kabisa wa media ile, tunapiga naye story. Sasa tukataka tuonyeshe pia, kwa sababu ujue East Africa hainaga hizo mambo ya sijui media huyu media hii huyu media hii, hizo waga hainaga.
Yeah.
Kwa hata the time ambapo tunamapproach Big Joe pia kufanya naye interview, naye pia ilikuwa rahisi kwa kuona kwamba sema mbona kwa kweli East Africa mbona kama hatuonagi ina mitikasi hiyo ya ushindani, sijui ukafanya hiki.
Yeah.
Yani sisi waga tuko neutral tu, tunafanya mitikasi yetu, vitu vinaenda.
Yeah.
So experience ya kufanya interview na Big Joe, kwanza anasikiliza sana.
Yeah.
Yani afu hakutishi ukiwa unafanya naye interview, unajua hakuonyeshi kwamba Hivi unajua mimi ndo mmiliki wa ile crowd ile ujue.
Yeah. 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 Alafu nasikiaga ukiongea naye anakupa nafasi ujimalize.
Yani for sure.
Alafu yeye anakuja na ndio.
Ehe, kwa sababu experience ambayo nilipata mpya pale the time ambayo tumemaliza interview na Big Joe, alikuja akatupigia tena simu.
Ndio. Yeah.
Yani hiyo off air sasa.
Yeah.
Vipi?
Yeah.
Imekuwaje?
Yeah.
Unajua mimi nilikuwa natamani tuendelee hata tuongeze hata masaa mawili hivi, tutafute time nyingine.
Okay.
Unakuwa, sasa tajiri huyu.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa nini amekuja anaona kama ni kitu kizuri, ana appreciate kwamba nimependa maswali yenu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakati sisi tulikuwa tunafanya interview, kuna time unamuuliza kitu ambacho unajua kabisa.
Hawezi kujibu.
Kwa mfano kuna muda ilikuwa inaonekanaga marehemu Boss Ruge kama wakati amefariki walikuwa kama wananoma na Big Joe.
Yeah. Yeah.
Asa imagine hicho kitu uje umuulize Big Joe, ndo huyo hapa huyo. Alikuwa rafiki yake kinoma.
Okay. Na wao ndo walianzisha na ya Arusha kule Mawingu, so yeah.
Ehe, si ndio? So unakuja unawaza, sasa mimi nikimuuliza au hata ni mind nini?
Ndi nini? Yeah.
Lakini mwisho wa siku unasema baridi tu yani, kwa sababu ndo kazi yako, inabidi uulize ujue, yani utaonekanaje wewe, watu watakuchukuliaje.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapouliza wewe unajua vile, lakini yeye kumbe anaona, unajua, anakujibu, unamuuliza hiki anajibu.
Okay.
Unapata experience mpya kwamba kuna time pia hutakiwi kuogopa kitu chochote. Yani ukiwa kwenye interview wewe kama mtangazaji inabidi ufocus kwenye kile unachokifanya, achilia mbali kwamba watu watachukuliaje, dogo sijui ana discipline, mbona anauliza kwa hasira.
Yeah. Unachokiamini, yeah. Yeah. Hiyo nilikutana nayo kwa producer wako wa East Africa. Kuna msanii, you know msanii Money. Akasema unamtuma huyo dogo Rich. I think ni comment aliandika. Hivi unapomuuliza mtu alafu msanii akakumind, sometimes hata producer wako naye namuonaga, ila naye jamani. By the way nimemfollow Instagram.
For sure.
So uwaga naonaga vitu vingi anavyojaribu kuwatetea. Ukiachana na interview, I mean Moni kumind the way ambavyo ulihoji, msanii gani mwingine alishawahi kukumind hivi yani?
Mi binafsi kitu ambacho huwa naaminigi, by the way sijawahi kutana na moment ya msanii kuni mind ile per se. Ila nishawahi kutana na moment ya mashabiki wa huyo msanii kumind per se.
Msanii.
Kuna time mashabiki waga hawajui kama wasanii nao waga wanapendaga hizo kutaharuki hizo. Yaani hizo sijui umemwashia moto, by the way wao waga wanahisi sisi kama tunawauliza kwa kuwakazia, lakini sisi tupo kazini. I think kibongo bongo ndo tuna utaratibu ambao yani msanii anaamini presenter ni PR wake.
Yeah. Yani usitakiwe kuniuliza hivyo.
Yani msanii anaamini yani akija kufanya interview na Rich Msafi, yani mimi nianze kumsifia tu, yani wao ujue wewe hatari, unajua Lati wewe noma, ngoma lako lile hatari.
No comment nyingi. Yeah. Noma. Lile inaruka unajua?
Lakini kuna time bwana Lati ulizingua. Kwa mimi hatuwezi kuja wewe ulizingua afu tukae kwenye interview nianze kukusifia. Kibongo bongo wasanii hawataki. Oh, mimi nikija sitaki uniulize maswali yako ya kimieusho. Hayo maswali ya kimieusho hao ndo sisi tunayataka. Kwa sababu sisi sio PR wako. Yaani sisi unakuja pale tunagonga ngoma zako kila siku, tuna stories zako tunaziongelea kila siku.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kuna time sasa ukija kwenye interview, interview ni watu wanataka kukujua, interview unakuja kuhojiwa. Sasa ukiwa kama mhojiwa inabidi usikilize watu wanakuhoji kuhusu nini.
Yeah, na Okay, turudi kwenye maisha ya redio. Dulla alikuwepo pale East Africa kwa more than 10 years, eh?
For sure.
Akaondoka, akawa amebaki Lesa, wewe mkafanyaga audition that time, wakapatikana mchujo watu watano, wengine naona mmewapeleka digital, wengine wako pale. Wakati mnaenda kufanya photoshoot, kwanza moment ya tuende kwenye shoot kwanza, huko Dulla tutakuja baadaye. Mkaenda mkafanya photoshoot wewe, Lesa na yule mshikaji mwingine.
Maana pia.
Nakumbuka bwana mkavaa. Hii niache kwanza nimalize, lichueni mtangazaji. Leo umekutana na ndugu mwandishi. Bwana mkafanya photoshoot. Mkamaliza. Nakumbuka nilikwambia ndugu yangu umevaa suti.
Uliniambia?
Bwana mmefanya siku kabla mjaziachia picha. Watu wakachana picha.
Bana.
How moment ilikuwaje Lesa anaondoka? Na in fact wakati mko mnafanya photoshoot alikuwa anajua huenda kwamba mimi napiga tu ila hizi hazipostiwi wala nini.
Sitaki kuamini kwamba Lesa the day tunapiga picha alikuwa anajua. Yaani hiyo taarifa nafikiri alikuwa hana.
Ila Rich ukiangalia mmepiga picha muda mfupi mpaka wewe ukapata nafasi ya kupost.
For sure, hakika.
Ni kwamba ulishindwa tu kupost ile watu watatu.
Yani, ngoja nikwambie. Ujue ubaya, umeona ile photoshoot tulienda kufanya?
Niambie.
Ile photoshoot ilikuwa ni ya vipindi vyote vya East Africa vya radio.
Yeah.
Ndio maana tulifanya vya Cruise, vya Planet Bongo, na kilichokuja kutokea I think Yani ile photoshoot ilivyomalizika, mchongo wa Lesa ukaingia kwenye mchongo wa photoshoot.
Yeah, okay. Yeah.
Yani kwa sababu kilichokuja kutokea sasa, afu sikupenda kwanza, sikupenda swala alikwenda Lesa tena kutumia zile picha zetu.
Okay.
Nyi vipi bwana? Umeona? Kwa hiyo the time ambapo tumepost zile picha ilikuwa ni kwa ajili ya, by the way, kutambulisha, ilikuwa ni timu yetu mpya, kwa sababu pale tulikuwa tushampata Pure Magic kutoka kwenye mchongo wa zabuni ya Planet Bongo baada ya Ambua kuchimba.
Mpya ya Planet. Yeah. Audition, yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukawa pale tuko mimi, yuko Lesa, yuko na Pure Magic. So inabidi sasa tupate picha za pamoja kama new cream ambayo inakuja kuiwakilisha Planet Bongo.
Kwenye cream sasa.
Umeona sasa? Sasa the time ambapo tuna focus na mchongo, ghafla bin bu kelele naye huyo ta kachimba. Umeona? Kwa hiyo ikabidi sasa picha tunazo. Inabidi uposti tu picha. Maana hakuna namna sasa hapo.
Ikabidi uposti mwenyewe mwenyewe.
Ehe, inabidi uposti tu kwa sababu ukiachilia na mbali, mimi pia picha ilikuwa inabidi niposti kwa sababu Lesa mimi mwanangu, mimi sina uadui naye na ni mmoja wa watu ambao na appreciate kichizi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona anyways, wewe hata kama amechimba, ila picha hizi lazima tuzipost. Na of course nilijitahidi tuposti before hata michongo yake yeye haijaenda kule.
Ili watu waone, na maana kama watu wakiona watashtuka, mbona ukaenda huko wakati uko huku?
Yani mimi tuliposti before hata Lesa hajaenda Crown.
Okay. Sasa hapo hapo wakati mnapiga picha pale bwana, ulimuona Lesa vizuri?
Nilimwona.
Alikuwaje?
Lesa always yuko mashallah. Alhabibi.
Kwa vizuri.
Kelele gang.
Habibi, come to Dubai.
Si ndio?
Yaani wakati mnapiga picha ilikuwa tayari, lakini
Nini? Tayari alikuwa asha sign Crown.
maji yameloa. Hajaloa. Alikuwa yani, achana na michongo ya clown hapo, clown amekuja kuchana picha yenu. Wakati mnapiga picha, Lesa ulimuona ama si mlikuwa mna change kwa sababu alivaa kaptula kaptula, shati nyeupe hivi. Ukaona shati kidogo kama isogea mbele.
Sasa hapo ndo unanifanya nikaanze kufuatilia.
Fuatilia nini bwana wewe?
I swear. Yaani mambo ya kaptula ndo
Nimeambiwa watu tena, nimesikia hivi, mjomba mnamjua baba mjomba.
unamaanisha nini yani hapo? Sijaelewa.
By the way tumesikia na kumuona kwa mbali Lesa akiwa ni mjamzito, na wakati mnapiga picha it means tayari alikuwa nani? Mjamzito. Na baba inasemekana alikuwa mwanafamilia wa Tingali.
Eh bana eh.
Lichi na kutoa sasa hivi. Liki. Njoo.
Mimi nakwambia
So Lesa ni mshikaji wako. Mara ya mwisho umeonana naye lini?
sana. Lesa mara ya mwisho tulionana kuna kama miezi mitatu miwili imepita.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ni lini?
Kuwasiliana naye sasa, kuwasiliana naye always ni vile tu siku hizi hatuwasiliani naye sana. Ila last time nimewasiliana naye kuna kama wiki mbili zimeisha. By the way hatukuongea, tulikuwa tuna chat.
Mliongea nini?
Ni the time ambapo nafanya birthday party yangu ile.
Okay.
Ndo kipindi kile nilikuwa ni chat naye.
Kwa hiyo ulikuwa unachati naye nini? Sasa hivi Lesa haposti sana lakini. Mfano mdada hivi unamfahamu? Dada yoyote wa mjini mzuri ghafla akapotea aposti. Wewe picha gani inakujia?
Sasa mimi najua picha gani? Kama anajibrandi.
Hamna kujiblandi. Yaani Lesa nao haposti, you know that. Na ni mwanao, umeonana miezi mitatu iliyo. Wakati anatambulishwa si ulimuona, uliona lakini?
Niliona ile vurugu za pikipiki nini?
No, wakati wanatambulishwa pale vipindi.
Niliona.
Si ulipata kushuhudia video mtandaoni?
Sasa ile sikuweza mimi sikufuatilia. Ile wanavyotambulisha vipindi vyao pale.
Haya, baada ya siku mbili kufuatilia tena.
Sasa umeona kwa sababu baada ya Lesa kwenda Crown, mimi nimekwambia wiki miezi miwili iliyopita mimi Lesa nimetoka kuonana naye ujue.
Okay. Ulimuonaje by the way?
Yuko fresh kabisa kusema za ukweli.
Kanenepa, umempendeza.
Sasa Lesa umeona unavyoleta issue za mambo ya ujauzito. Ujue Lesa sasa ni bigi. Kwa hiyo Lesa inawezekana akawa anayo au hana. Kwa sababu ya
Lakini mlikuwa mnafahamu mahusiano yake na mtangazaji mwenzenu pale pale.
nani tena?
Liki, toe huyu. Nitakuta afu naye mtangazaji kachimba.
Bana, ujue unanipa story ambazo mimi sizijui.
Unazijua?
I swear tena.
Haki ya Mungu.
Lesa mwanangu, lakini hatujawahi kufikaga kwenye level ya kupiga story za mambo ya mahusiano.
Lakini you know kwamba alikuwa na mtu pale ofisini.
Hapana. Na sijaijua kabisa kama Lesa alikuwa anadate na mtu East Africa.
Ulikuwa ujue. Na ni bosi wa kitengo.
I see. Aliwezaje kunificha?
Na ni mwanao kipindi kimoja.
Oya, kelele aliwezaje? Inabidi nikitoka hapa sasa tukaongea naye vizuri.
By the way, mimi niliomba naye interview like mwezi mmoja uliopita, eh?
Honest.
Akaniambia ana kipengele. Mimi nilikuwa sijui, lakini wakati naomba naye interview, akaniambia no Lati, na kipengele kidogo nikikaa sawa.
Bana.
Sasa kuna katika harakati za mtu mweusi, kuna mtu akaniambia, nikamwambia nimemcheki Lesa, lakini Lesa akaniambia for now hayuko sawa. Sasa nicheki, kuna mtu akanipa codes. Mbona tayari kelele?
Kwa maana kwamba Lesa ni mjamzito. Eh bana, hii ni exclusive naipata hapa Rick Media.
Nikamwambia okay sawa. Hamna cha exclusive wala nini, ulikuwa unajua.
For real tena.
Then ikatokea kwamba nikaja kutana na mtu. Nikamwambia mbona simuoni dada? Dada sasa hivi kachukua likizo. Likizo fulani hivi. Licho unanipanga. Okay.
Ah, mimi nakwambia.
Aya, tuachane na Lesa hapo. Wakati Lesa anaondoka pia kuna stories zilikuwa nyingi sana. Wewe pia umehitajika na Clown, lakini pia na Wasafi. Ndio au hapana? Kisha tuendelee.
Sema wewe naye.
Ndio au hapana? Alafu tuendelee.
Tuiache tu hivyo kwamba uhitajika ulikuwepo.
Uhitaji ulikuwepo kwa Clown na Wasafi.
Almost media zote kubwa.
Media kubwa Bongo ukizungu. Nitajie hizo kubwa mbili basi au tatu.
Zote hizi mainstream media zilizobakia zote.
Achana na East Africa. Sauti ya nini walikuhitaji?
Eh?
Zote ni kubwa. Kuna media kubwa, let's say kuna mikoa ukienda kuna redio zao kubwa. Wewe unapozungumzia kubwa ukitoa East Africa ni za hapa hapa da ama yani mimi nachotaka tu ni ile verification kwamba walinihitaji ndio Wasafi, Clown, Clouds.
Ni vibaya kutaja media za watu, lakini kiuhalisia yani mimi naona kwamba hizi media kubwa kubwa hizi zote zilikuwa zinahitaji.
Lakini hao ni miongoni mwao.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Lati. Unajua kwa sasa hivi umeona sisi vijana, kwa mfano kama age yangu mimi, tunaenda kama akina Mbappe fulani hivi wanaohitajika Real Madrid pale.
Yeah.
Yaani kuna time ambao kwenye entertainment tunahitaji watu ambao wanaweza wakakaa muda mrefu sana kuongea na hao vijana. Sasa ukiangalia umeona mimi nilivyo, umri wangu na game inavyonihitaji. Manake wanajua kabisa kwamba huyu janja anaweza akasustain muda mrefu sana. Kwa almost ukiangalia kwenye vipindi vya burudani vingi, hasa kama umeona ile time ya mchana ile, ndio inahitaji sa watu kama mimi.
Akakuwa hapa hapa.
Vijana vijana nini.
Na ukahitajika vipindi hivyo hivyo vya mchana. Halo, Bwana Lishi. Sasa wewe utaingia pale saa 7 mpaka saa 10. Kaangalia ukamcheki kwanza producer wako, sema producer wako anakupambania.
Nani Grayson? Shout sana kwa Grayson Gideon.
Akakupa ushauri kwanza. Kule ukienda kule sio pabaya, lakini watu wengi hautaonekana.
Amna, ujue nini? Sorry. Mimi hapa binafsi yangu kabisa, mimi nimeanza kuipenda East Africa back in the days. Sio kwamba eti kwa sababu nipo East Africa labda kwa sababu sijui naipenda sana. Ila niliangalia mimi mwanzoni ninavyoanza utangazaji, nilianza kuhitaji nafasi.
Yeah, ukapata.
Nikapata nafasi. Nilipopata nafasi, nikahitaji kutimiza malengo yangu.
Yako ukatimiza sasa hivi.
Sijui unaelewa? Malengo ni kile ambacho wewe unakiwaza.
Okay.
Sasa hiyo kutimiza au kutotimia ni mipango yako wewe. East Africa mimi nimekwambia nilianza E-News hadi nimefika kwenye Planet Bongo. Nipo kwenye show ambayo sasa Tanzania nzima hii ndo show namba 1.
Ninakusikiliza.
Inasikilizwa kwenye mikoa zaidi ya 16. Nairobi mimi wananisikiza nikiwasha tu mic pale, oya maji yameloana.
Nairobi.
Uganda wananisikiliza mara moja tu nikiongea.
Yeah.
Sasa kama nimepata platform ambayo nasikilizika Nairobi, Kenya, nasikilizika Uganda, nasikilizika Tanzania, kinachobakia hapo ni nini kama sio kuhakikisha kwamba inabidi ni focus kutimiza kile ambacho mimi nakitaka mimi. So sikuona kama kuna nafasi ya kwenda sehemu yoyote ile ikiwa kwamba nipo kwenye sehemu ambayo wanaweza wakanifanyia vile ambavyo navitaka sehemu nyingine.
Okay.
Kama issue ni platform, East Africa platform wanayo, kama ni radio, kama ni TV, kama ni digital.
Yeah.
Kama issue ni pesa, basi East Africa pia wanaweza wakatoa hizo pesa. Kuna time inabidi ujue sasa wewe unahitaji nini. Kama unahitaji kwenda kutembea media hii miaka miwili, uingie media hii miaka miwili, inawezekana au vipi? Lakini mimi sikuona kama nina nafasi pia ya kusema naweza nikaondoka East Africa, nimekaa sijui miaka miwili eti tata na mimi nimeondoka mama yangu huyo,
Unahamia sehemu nyingine.
Kwa sikuona kama kuna hiyo haja ya kuanza kutafuta sehemu nyingine. Mimi nipo kwenye sehemu ambayo nahitaji kutimiza mambo yangu, malengo yangu, lakini pia ni focus na kipaji changu.
Okay.
Kwa sababu mimi shughuli pekee nayoiweza ni kutangaza. Sielewi kufocus na kulima, sijui nini hizo siwezi fanya.
Kuongea na kutangaza.
Kwa hiyo nikaona kwamba kama platform ya kusema naweza nikatimiza hizo ndoto yangu, ndio hii hapa Planet Bongo. Tena ni Mungu amenibariki, maji yameloana, maji yameloana, nafanya show namba 1 kwenye nchi ya radio.
Wakaondoka wakakuacha.
When it comes kwenye entertainment, Planet Bongo, everybody knows.
Yeah. Yeah.
Yani mtu Tanzania hii ukikutana na mtu yote ukimwambia kuhusu Planet Bongo anaijua. Unajua sasa nahitaji kitu gani hapo Lati ya kusema kwamba nitoke niende sehemu nyingine wakati nimeshapata hiyo platform nayo ya time ya masaa 3 kila siku naongea.
Anajua, yeah.
Pati ya Taifa ukazunguka, ukaenda kwa Bwana Omari, akasema nitakuja, ukaenda kwa Bwana Ali Salehe Kiba, sauti za Kiba tukawekewa nyimbo nyingi sana.
King Kiba.
Nyimbo zikawa nyingi sana, unauliza wewe ni producer ama ni nini? Ali sijui alikwambia nini bwana. Video ile ikapostiwa na Ali hadi TikTok naambiwa.
For sure. By the way, alikuwa yuko TikTok live.
Mliongea nini na Ali licha ya kumwalika kwenye party?
Ali kwanza Kiba, by the way, shout sana kwa King Kiba. Kiba kwanza ni mwele, alafu ni mtu poa kichizi, huwezi amini. Tofauti na vile ambavyo inawezekana mwanzo anamchukulia.
Yeah. Watu wanamchukua. Yeah.
Kwanza Ali cha kwanza hajijuagi kama yeye ni Alikiba. Yaani ukiwa unaongea naye hivi anajisahau, yani unaweza ukahisi huyu jamaa ni nani huyu? Yaani anakupa huo uhuru wa kuweza kumjua yeye, unapiga naye story, unaongea naye comfortable kabisa. Kwa sababu mimi at that time nimeenda, tulikuwa tunaenda kuongea
Party.
issue ya Pati la Taifa, kwa sababu tulikuwa tunataka tufanye pia charity. Kwa sababu Pati la Taifa, unajua mimi event yangu nilikuwa nafanya, nilikuwa nahitaji pia charity. Hasa mtu kama Kiba ni moja ya watu ambao naonaga pia wanajitoa sana kwenye issue ya charity nini.
Kwa jamii, yeah.
So nilivyomfuata pale tuzungumze, tulikuwa tunaongea. Kwa hiyo akaniambia, hii sawa, tunaongea ongea pale. Kwanza mimi nimefika pale ananiambia, wewe nakujua wewe.
Na nilikuita ukakataa.
So, mna, by the way, Ali hatujawahi kupiga story za mimi kufanya kazi naye kwenye media, haijawahi tokea kabisa. Ila tulivyoongea tu pale tulikuwa tunapiga story, ilikuwa ni kitu kizuri sana kwangu. By the way, pia mimi nitaka nionyeshe kwamba sio kwamba naweza kawa kuna mitikasi hii basi vitu vikaenda hivi, kwamba eti huyu kwa sababu yupo hivi hamwezi kupiga story, no.
Vikaenda tofauti, yeah.
Kiba ana media yake sasa hivi, lakini mimi nilienda, sikuenda kubidili na Alikiba wa media, nilienda kudili na Alikiba kama msanii au kama kioo cha jamii ambaye anaweza kuona ni namna gani anaweza kuchip in pia kwenye issue ya charity ambayo mimi nilikuwa nataka niifanye.
Yeah. Media. Msanii.
Kwa hiyo nilivyokuwa napiga naye story pale, unaongea naye unaona kabisa ni brother ambaye yuko humble kinoma, yani hajakuwekea huo Alikiba kwamba dogo kaa kule. Ehe, unasemaje?
Au futa kamera ya kioo, futa nini?
Hamna, yani si ndio.
Futa kamera ya simu.
Nimeongea naye pale nikamwambia, nimemaliza kuongea naye namwambia kabisa poa, nataka tufanye clip.
Ndio ni shoot.
Poa. Shoot, tuna shoot pale tunaongea, Kinyamwezi.
Ndio kaweka nyimbo nyingi.
Nyimbo nyingi niliweka kwa sababu by the way, yeye ni Kiba. Anao watu tayari. Yaani mimi hata kuonekana naye tu vile kusema kwamba tukutane Jumamosi sijui Juma ngapi kwenye issue ya kijana wangu hapa, ilikuwa ni pressure kwangu kuona kwamba hata Kiba asipokuja au asipochangia kitu chochote, kwamba tuna uhakika wa jambo letu kufanikiwa, kwa sababu Kiba pia kaongea, kwa sababu yeye pia ana watu wake anao influence au vipi.
Yeah.
So ilikuwa shout, yani ilikuwa love sana kwangu. Shout sana kwa King Kiba. Hakika love ni kubwa, love iendelee kaka.
Okay. Kwa kumalizia tu alivyoondoka Dulla akasema ana staafu. Mara ukamuona pale Crown. Lesa kamuona kwenye picha akachana picha kaondoka. Mwana Utoni mwanao kabisa kamuona ne wa kwenye nini hiyo?
Sasa ulijipanga? Naona ulikuwa unachukua maelezo tu.
Mwana Utoni. Nasikia Tony bwana, nikaambiwa yeye alipigiwa simu na mtu mzima, siwezi kumtaja kwa sababu nitabea ati unatoa siri. Kapigiwa simu nini, akamwaga mwanae ambaye ni mwanao, akamwambia hivi, oya mwanangu tuchimbe. Mwana akamwambia
Huyo Tony huyo.
Oh, Tony anamwambia mwanae, mimi nimehadithiwa sasa
Ndio.
kwamba tuchimbe. Akamwambia nenda kwanza, mimi nitakuja. Tony huyu hapa kaondoka. Mtandaoni stories zikawa nyingi sana kwamba yani Clown inaenda kuwa kama East Africa tu. Watu wametoka East Africa wamekimbia. Hizi comment nadhani umekutana nazo.
For sure.
Wewe ulikuwa ukikutana na zile comment unakaa pozi gani? Hilo ehe.
Ndo nimelikaa kwanza niko na wazoom.
Ndio pozi fulani. Pozi fulani la kusoma message. La ala.
Ndio, nilikuwa napitia tu zile. Unaona kwamba Crown inaenda kwa East Africa. I think kwanza East Africa ndo nguzo ya media zote nchi, sio kipesa sio kinini.
Yeah.
Ila ukipita kwenye media nyingi sana Tanzania hizi mainstream, watangazaji wakubwa wengi wamepitia East Africa.
Yeah.
Kama hajatokea East Africa kapitia IPP kwa ujumla na media zile, umeona. So ukipita Crown utakutana na watu wametoka East Africa, ukipita Wasafi, ukipita Clouds, ukipita wapi, yani wote utakutana nao.
Fika.
So mi ilikuwa inanifanya nazidi kuona kumbe hapa niko sehemu sahihi sana, yani kwamba hapa ni sehemu ambayo kivyovyote lazima ushine.
No.
So what else can I say hapo, yani kwamba nishapata, naona kabisa kwamba hii inakuwa kama hivi. Alafu pia kwa time ambapo unakaa una zoom kwa mbali, wewe upo East Africa unaona Kwa hiyo anasema zile ni sub East Africa. Mbona ni vyema?
Okay, mi nimemaliza bwana. Chochote cha kushare na sisi?
Ah.
Ndugu mtangazaji.
Cha kushare na bwana. Uliniuliza kuna muda issue ya chuo pale. Mimi niko blessed sana binafsi, najionaga nipo blessed kwa sababu mimi nimeanza kuchat na role model wangu nikiwa nipo chuo.
Ambaye ni Salama au wengi?
Salama ni role model wangu kwa upande wa interview. Mimi siwezi kufanya interview kabla sijaangalia interview ya Salama.
Role model wako ni nani?
Mimi bwana nimeanza kumfagilia sana Twanga la Twizi. Idazi.
Alafu ndo kuna kipindi kuna mtu akaniambia, unajua Richi anatangaza kama Dazen. Alafu unajua nini dogo? Dogo tatizo anajiweka sana. Yaani akawa ananifanyia hivi. Sasa ubaya aloniambia mwanangu, alafu na wewe.
Da.
Kwa hiyo ikabidi niue katikati, okay?
Mimi nimeweza kumfuatilia Twangala back in the days au vipi? Ko nikawa na nilichofurahi ni kwamba Twangala unajua ana ile born to shine.
Tokea Iringa huko. Yeah.
Ko anaweka kichizi, anapendeza kinoma. Alafu mimi sasa naenda kama Richi Msafi. Kwa sababu yule Richi Msafi, yule Msafi ndo mimi ujue. So inabidi always niwe clean, niwe smart kinyamwezi.
Clean, yeah.
Kwa nikaona huyu brother mbona kama anani inspire vitu vingi. Kwa hiyo inabidi pia niwe naweka. Kwa hiyo niwe napendeza nini. Kwa bro, mimi nakumbuka, umeona nilivyokuambia kwamba nilikuwa nahitaji nafasi ya chuo, nipate tu ile time ya radio na TV.
Nifanye misikesi yako.
Kwa nilivyoingia tu chuo, clip yangu ya kwanza, by the way sikuwa on air. Kusema za ukweli, nilijirekodi tu mwana kwa sababu on air pale ilikuwa ni kipengele, unajua kuingia on air kwa muziki. Nilichukua nimpa tu mwanangu simu ni rekodi hapa nafungua tu show. Lakini siko on air, na rekodi tu off air. Ile clip nikaipost Instagram, Insta story. Twangala kwenye pita pita zake akakutana nayo, akan DM.
Akakutana na.
Mdogo wangu una kitu. Oya, kipindi hiyo ndo nishaachana na media kama 8 hivi, ni zile za online zimeshanizingua zingua, afu nikaonaga ngoja bana mimi nibaki na chuo tu. Alivyoniambia ile dogo una kitu. Kwanza ile message sikujibu siku mbili. Kwanza nikawaza, huyu brother huyu mimi ndo role model wangu huyu. Ila ana DM vipi yeye?
Afu ni DM.
Ile clip hadi sasa hivi nikiiangaliaga nasemaga brother au alinijaza nini? Kwa sababu ile clip ilikuwa unga, unajua nikizoom nasemaga, lakini naona sasa hivi ndo nimekuwa msafi huyu Rich ujue.
Ila kipindi kile.
Inawezekana bro basi aliona hii kitu kwamba huyu dogo ana kitu. So ikaja kutokea bwana, nikawa sasa mimi unajua hapo bro alivyoni DM. Sasa mimi ndo nikaongeza shobo kwamba sasa brother kashani DM mwenyewe. Maelezo mengi. Bro bwana mimi naomba nafasi brother. Hapo ilikuwa iko Clouds bado. Baada ya hapo akaja akachimba akaingia gorofani pale.
Kwani
Kwa ndugu zetu wa gorofani pale.
EFM.
Ehe. Sasa alivyoenda pale mimi nakumbuka nikamcheck. The time mimi nakumbuka nimeanza kazi East Africa mwaka wa kwanza kabisa. Nilimchekigi Twangala. Yaani nipo kwenye hii news sielewi. Unajua kijana mpya kazini, naona kama mbona kama bado mambo hayachanganyi, mbona kama vitu havitokei.
Ratiba ya kameramani na kuvuruga na ya kwako.
Unajua vijana pia tuna ile kwamba unaamini kwamba ukishaingia East Africa, yaani hapo ushakuwa star, yani unaanza kumbe kuna process, inabidi utafute watu ufanye interview bana, kuna process ile kazi pia ujue bana wewe unaandaa vipi show, maswali unapangaje, unafuatilia mambo.
Umemaliza.
Kwa hiyo mimi nikaona kama vitu kumbe havitokei, nikamcheck Twangala the time ambayo ameenda magorofani. Nikamwambia mkubwa, mimi bwana mimi nataka kufanya kazi na wewe basi. Mimi sielewi. Twangala akaniambia, kwani upo East Africa sasa hivi? Yaani hapo baada ya hapo tulikuwa tukawasiliana toka mwanzo, akaja akaniambia, wewe upo East Africa sasa hivi? Nikamwambia
Unajiuliza amejuaje? Alafu hiyo kitu it happened kwangu pia. Niliwahi kukutana naye wakati niko at that time nafanya kazi na kampuni moja hivi ya media, lakini sasa tulienda pale, one of my friend yupo pale mpaka sasa hivi, akawa anamuintroduce, huyu hapa rafiki yangu anaitwa Lati, namjua huyu, wewe si uko nani? Oya, nikasema kumbe babake kajuaje? Ni mtu ambaye anafuatilia vitu pasipo kujua, anakufuatilia.
For sure. For real. So mimi alivyo akaniambia, "Wewe kwani sasa hivi si upo East Africa?"
Yeah.
Kwa sababu since nipo chuo afu nipo nimeshafika hadi East Africa.
Yeah.
Akaniambia, "Kwani wewe upo East Africa?"
Yeah.
Nikamwambia ndio. Lakini mimi naona kama vitu bado havitokei. Akanipiga sini zile afa akakausha. Sasa mimi nikaona blaza naye anikubali wala ananipunguza sasa hivi.
Bana nini alinijaza.
Nikaendelea na shughuli zangu. So the time naendelea kufanya vitu michongo yangu, nafanya michongo yangu, kuna siku nakumbuka ilikuwa uzinduzi wa album ya Kayumba.
Yeah.
Nikamfuata, alikuwa anafanya kipindi na Johnny Joe Twanga alivyoenda kule.
Yeah, that time, yeah, ilikuwa inaitwa Empire.
So DJ wao alikuwa anaitwa somebody Spa, DJ Spa.
Spy, DJ Spy.
Spa nilikuwa na mwanangu napiga naye story. So nilivyoona Dazen huyo, by the way nilipiga naye picha bila Yeye kujua kama mimi tunapiga picha. Yaani amekaa hapa kwa sababu alikuja akakaa kwenye kochi ambayo mimi nimesimama. Mimi nimepanda juu ya kochi, akakaa pale chini. Kwa hiyo mimi namuona tu blaza huyo hapa, unajua role model. Unajua anamzoom kwa chini. Kwa hiyo ile picha ilipopigwa baadaye walipotoka nje nikamcheki Spa. Nikamwambia Twangala yuko wapi? Namuona kabisa yule pale. Wa Dazen yuko wapi? Kaniambia Dazen yupo kule. Nikutanishe naye basi. Sijui unaelewa. Tumetoka nje tukakutana naye. Afu udogo alikuwa anakuulizia sana bwana mwanangu. Akasema sikia. Huyu si Rich wewe dogo, sina wewe si tunachatigi wewe. Nikamwambia mimi mbona namjua huyu. So kuweka short clear kidogo. Baada ya hapo Dazen mimi nikawa nawasiliana naye kichizi, ananiambia wasikia mdogo wangu, fanya hivi, fanya hivi, unafanya noma, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah.
Nikawa nawasiliana naye kinoma noma, akawa ananishauri vitu vingi. Mimi nikaja kupata akili, nikajua kwamba kumbe bro inawezekana time ambayo yeye amekuja kurudi mawinguni, nikasemaga inawezekana brother kumbe kipindi kile alionaga mdogo sikia, mbona kama wewe eneo ulipo kama ndo zuri hivi yani, afu unahangaika sana, tulia zako hapo hapo.
Alikukazia. Yeah.
So ikaja nikapiga naye picha moja hivi, picha yangu ya kwanza kupiga na Twangala ile.
Yeah.
Ile taharuki ile nayo.
Ukajua unaondoka.
Dogo anaachiwa XXL huyo.
Eh.
Nikamwambia hamna.
Eh.
Unajua for real.
Wewe uko sayarini.
So shout sana kwa Twangala Twizy.
Yeah.
Shout sana for hiyo appreciation ambayo anaifanya, na mara kadhaa mimi nikifanyaga noma lazima gani nichekige mdogo wangu.
Yeah, so. Yeah. Yeah, akwambie noma. Yeah.
Mimi nishawahi kumpigia Twangala ujue namba, mimi sikuwahi kuwasiliana naye kwenye simu. Nilimpigia ghafla akapokea akaniambia Rich vipi?
Unajiuliza kapata wapi namba.
Oa brother, namba yangu ametoa wapi? Sasa ujue huwezi kuuliza hapo. Ah, oh, brother kwema. Unajua zile. So shout sana kwake bro, amekuwa ni mtu ambaye ananicheck sana.
Yeah.
Mdogo wangu vipi?
Yeah.
Unafanya hivi na hivi. Yeye ndo the king of afternoon shows kwenye entertainment kwa muda wote ambao ameufanya.
Yeah. Yeah.
And this time I think it's my time, ladies and gentlemen. Yaani ina ubaya gani hiyo?
King.
Kwa sababu ifike pahala nafikiri hata brother Twangala wenyewe anaweza akasema
Hicho kinge cha Liki anachomalizia. Basi inshallah, mimi naitwa LATY, nilikuwa na Richi Msafi kutokea East Africa ambaye anafanya Planet Bongo. Tumeongea vitu vingi sana, vingine umevisikia ikiwemo kule au nini, lakini pia na Safini, bila kusahau ma mbinguni.
for sure.
Lakini niseme shout out kwa Goldberg, bia namba 1 kabisa kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambayo ukinywa bwana haupati mning'inio wowote. Leo Jumatano, tutaenda Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, make sure unapata ya kwako ya baridi. Mimi nikwambia baridi mwake. Rich yeye anatumia maji, lakini tukimix kidogo, we unaloa kabisa.
Yanaloana.
Lakini vile vile asante sana kwa Mtash Motors, wauzaji wa magari kutoka hapa nyumbani Tanzania. Rich anakuja Mtash. Muone kijana ana bei yake fulani hivi.
Hakika. Nakuja mkubwa DM, nakuja DM kaka mkubwa. Nataka chuma mimi, muda ushatosha sasa hivi.
Hatari kabisa kutoka pale Sinza Tamia Lufingira. Lakini vile vile asante sana kwa Webline Computer, wauzaji wa vifaa vyote vya elektroniki ikiwemo kompyuta na vifaa vingine.